Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Nimepatia eh? Ah. Maana mimi maamuma kama ndugu yangu Sekamba hapa. Cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha hapa salama kwenye kituo, lakini zaidi kutufikisha salama mkoa wa Dodoma. Imekuwa ni utaratibu wetu kama Young African kwa kushirikiana na GSM Foundation kuweza kufanya hizi ibada ambazo tumekuwa tukizifanya kila sehemu tunapoenda. Nadhani mnatambua kwamba hii ni klabu ya wananchi, kwa hiyo imekuwa na utaratibu ule ule, kile kidogo inachokipata kutoka kwa wananchi na yenyewe kurejesha kwa watu wenye uhitaji. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuwapa moyo wa uthubutu wamiliki wa kituo kuweza kuwasaidia hawa vijana, kwa sababu sio watu wote wenye moyo. Unaweza ukawa na uwezo mkubwa sana, lakini kwenye kutoa ikawa shida. Lakini kitendo cha nyinyi kama viongozi wa kituo kuweza kuwasaidia hawa watu wenye uhitaji ni jambo zuri sana, na naamini inshallah Mwenyezi Mungu atawalipa. Mimi sina mengi sana ya kuongea, lakini naomba tu mpokee hichi kidogo ambacho tumekuja nacho, na vile vile mtuombee kwenye mapambano yetu ambayo tunayo kwenye msimu wetu wa ligi pamoja na michuano ya kimataifa. Maana vita imekuwa kubwa sana. Vita sio nyepesi. Maana watu wanaogelea, wengine wanawekewa kwenye meza. Kwa hiyo cha msingi muendelee kutuombea. Naamini kabisa mwisho wa msimu Mwenyezi Mungu akipenda tutapata hadhi yetu ile ile ambayo tumeshaizoea ya ubingwa. Vile vile mtuombee leo, Mwenyezi Mungu akipenda naamini kabisa tutapata ushindi na tutapata pointi 3 muhimu. Asante sana.
Asante sana mjumbe wa kamati ya utendaji. Najua wingi wa hayo makofi ni kwa sababu ya kile kibunda cha kwanza. Mnamjaza. Asante sana mjumbe wa kamati ya utendaji Alex Ngai kwa speech nzuri. Kwa kuwa tupo ndani ya kituo cha matumaini, na matumaini ni sehemu ya maisha yetu kama Young Africans, tukiwa na tumaini kubwa la mafanikio msimu huu, si tu kwenye ligi ya ndani lakini pia hata kwenye michuano ya kimataifa. Hivyo hatukukosea kuja hapa, na kwa fursa hii tuwaombe sasa Sister Lilian utuchagulie kijana mmoja ambaye ataweza kutuongozea dua kwa ajili ya klabu yetu, kwa ajili ya wachezaji wetu. Sala inaitwa sala, sio dua. Ndio hivyo hivyo. Kwa ajili ya wachezaji wetu, viongozi wetu, makocha wetu, ili hilo tumaini ambalo Young Africans tuko nalo msimu huu, basi Mwenyezi Mungu kwa baraka zake aweze kulifanikisha. Kwa nilikuwa naomba mtoto mmoja kwa ruksa yako Sister Lilian unichagulie aje atuongozee dua, atuongozee sala hapa. Kazi ipo hapa. Nani? Hadida. Geuka hivi, geuka hivi. Hapa. Lete maneno.
Mungu Baba, tazama tupo mbele zako muda na saa kama hii, tazama tunakwenda kukuomba, naomba ukatusaidie tuweze kufanikiwa. Pia Bwana Mungu, naombea na hawa wachezaji watakaoenda kucheza, wasaidie waweze kufanikiwa na kile ambacho wanakihitaji waweze kukipata. Ee Mungu Baba, naomba ukawapiganie, ukawasaidie, asipatikane yeyote yule atakayeumia wala atakayepata jeraha lolote. Bwana Mungu, tunaomba ukawapiganie na ukawasaidie. Amin.
Amin. Amin. Sasa dada yetu Zana ungetuongoza kwenye utaratibu sasa wa club kukabidhi kile ambacho tumekuja nacho. Hafidh.